And ask her for what she did with that money, because she used my name for it. And some Kenyans still come to me every day. And let me say this. The other time I hosted her on my page, Peter, you have to listen to this. Mpacho Lo sa deɛ no I distracted me. The other time I hosted her on my page to talk, and I asked her questions that what did she do with the money? And because people are still asking me, thinking that I received the money. And she gave answers here on TikTok. Everybody was here, they listened. After TikTok, she sent me a WhatsApp message that she begs me I should not post that video. Listen to this.
I told this pastor, wait, I told this pastor,
No, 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 no. Stop, Rachel. Rachel, stop. Rachel, stop. Let me tell you today, point blank. I don't care about you fucking viewers going and unfollowing me today. Rachel, it seems you are using Otuoma for money. Because right now you are talking about supplements where you talk about putting the money in the for flights. That was so wrong of you, Otuoma, Rachel. Yes, that's the truth now.
but ningefanya nini?
Let me tell you wrong with you.
Peter, Peter, ningefanya nini?
Let me tell you the truth. You are using Otuoma for money. Fuck, bitch, I don't care about anybody else and following me here. Go and follow me and block my account. You are using Otuoma for money. That's the reality. Focus on the other things. I don't care about what you say. This man is complaining about you using your money, his name for collecting money for flights, and now you are talking about you putting money in supplements. Did you text him and tell him?
But ilikuwa contribution ilikuwa ya kwanza Peter, ilikuwa hiyo.
Did you text him and tell him that people say this is Hakuna.
Mbona tu huyu
Wewe unasema hivyo. Kwa nini hukumwambia the people said it is from
But the only thing Kimberly wants is, alisema tu hata apate tu ile opportunity ya kuweza kumwona tu baba yake. Na mimi naweza waambia Nancy hana haja na Otuoma kwa sababu Nancy ameolewa. Guys, kama mjaijua sasa, wacheni niongee niwaambie. Na
msalimii hata tunataka mtu atamsalimia ni watoto wake kwa public place. Mlete tu Otuoma ukae na yeye hapo, sisi tukuje tukakwambia, tukakupatia mpaka option nyingine, hatuleti hata zawadi. Tutakuja, mtu anataka kuzawadi akuzawadi kwa M-Pesa basi, lakini maanake ulisikia familia itakuja, watoto watakuja, uka cancel. Si ni mimi ndio nilikuwa nimesema hapa, si uli cancel hapa?
She did that.
She cancelled it. Si alikuja akasema kwa live yangu hataki hiyo story.
Mimi pia nishapatikana kwa hii scandal ya Rachel Otuoma. Ujue there is a time nilimtembelea Kenya, nikarudi, nikasema my truth, na hiyo my truth watu walinipiga mawe, nikatoroka. Sidhani kama nataka kujipata in that situation again. I am one of those people who had already called out history ya Rachel Otuoma kitambo, hata tukakosana.
Yeah. Aliniambia Otuoma is not lasting long from now.
Aya.
Na hiyo maneno tu ameniambia, ndio aliambia Alego Babe kwamba hata yeye daktari sijui alimwambia akuwe ready, na yeye ashajitayarisha ako ready.
Haya, sasa kama una watch hii ensure umesubscribe to
To the YouTube channel and so you subscribe.
And ask her for what she did with that money, because she used my name for it. And some Kenyans still come to me every day. And let me say this. The other time I hosted her on my page, Peter, you have to listen to this. Mpacho Lo sa deɛ no I distracted me. The other time I hosted her on my page to talk, and I asked her questions that what did she do with the money? And because people are still asking me, thinking that I received the money. And she gave answers here on TikTok. Everybody was here, they listened. After TikTok, she sent me a WhatsApp message that she begs me I should not post that video. Listen to this. She sent me a WhatsApp message. I will screenshot that message now. I don't like lies. Let me screenshot that message now, because I really thought that Rachel was, but I now feel like there is a certain agenda I need to pray about. I need to pray and understand what exactly is going on.
Pastor, forgive her, forgive her, because you know the more you talk, it's like a curse.
Shut up, Margaret, shut up.
Let the pastor speak. Continue with, we are focusing on the message you are sent. Margaret, nyamaza wewe.
Let me forward the chat to you.
Today we are putting it black and white.
Kwenda huko Peter wewe, si anaweza kumforgive.
After the live, she
He can
Wewe,
came to me.
still forgive you.
Cindy, shukisha huyu Margaret aende huko.
Forgive her.
Tunataka kujua kenye inaendelea. We want the truth. Shukisha Margaret.
Humble Papa.
Margaret, kwenda huko ukatafute Waluya.
We
Hapana,
Ukome.
usijaribu hata koma tu sana
haijafanya nini.
Basi mwambie nyamaza saa hii, asisumbue hapa.
unikome we Peter.
Toka Margaret.
How do I put it here? I'm a guest.
Apostle speak.
How do I put it here?
Lakini nitakutoa.
Apostle speak.
Lakini wacha kutoa watu.
Cindy, Cindy nyamaza, wacha apostle aongee kabisa, amalize kila kitu anasema.
Hujui what are they doing. Basi ataongea akinya nini?
How do I post this thing here?
It's my friend.
Okay, background, good. P I P. Okay. How do I put the picture in the background? I've never done that as a guest. How do I put the picture in?
The effects button,
Effect then green screen. Effect then green screen.
press your own screen where you are.
Enhance.
Okay.
Okay, do not close.
Okay, good. Yes, I've seen it.
Yeah.
Enhance.
Plus. Yes.
Na mlete hapa Rachel leo. Tunajua ukweli leo.
Okay, Asante Sana. Guys, read this.
Okay, sawa. Okay, thank you. What was the post about? Tell us about the post.
I invited Rachel Otuoma to my platform to ask her what she did with the money that she received from people in my name, since she could not come, since she could not allow me to come. Now she explained that indeed she has not sent me any of that money. She acknowledged. She also acknowledged that I have not asked them for anything, that I wanted to come on my own to pray. She acknowledged that I wanted to come. Now, after that video, she sent me this message to say, you know what? Don't put that video outside, which I respect because of the reason she gave me. Now, I am bringing this comment outside because of what I heard Rachel saying. I see Rachel is here. She is in no position to give me conditions. You don't give me conditions as if I am looking for a way to pray for your husband. No, I came here trying to look for some fame. For your information, I'm very famous where I am, and I'm very famous around. I don't need Otuoma to make me famous. Nobody knows Otuoma in Ghana. Nobody knows Otuoma in Nigeria. I don't need Otuoma. It was my first time hearing that word Otuoma when he came to my life. So I am not here paying for my ticket, paying for my vehicles, paying for my team, our feeding, to come and try and use Otuoma to make fame. When I make that fame, who is going to pay me for the fame? In fact, when I saw the message, I was very devastated. My sister is the one who saw it this morning. And she said, is this not the Rachel you have been saying we need to make time and connect? We need to you. I've been talking about Rachel all the time. So when she saw the message, she came to me and said, is this not the Rachel you have been talking about all the time? We need to make time. We need to make time because we have been busy from one interview to another, from one place preaching to another, from here to, we have been busy. The other time, Cindy was even complaining that since I came to Kenya, I've not been making time to talk with her because she thought I was ignoring her. And so for my sister to see that video that Rachel was making that kind of comment about me, my sister told me, don't near that lady again. Charlie, talk to them, talk to them.
Okay, before you talk to us, please, sister, before you talk to us, Let me tell something to the Jane Ray. Please remove the background message, because if I am reading very well, it is talking about Rachel Otuoma's mental health, and mental health is one of the key things that we have. So I think Okay, I think one of the things.
Exactly. That is the point. That is the reason why I did not post it. I only shared it now because of what Rachel is saying around.
Okay, wait, Apostle, Apostle, relax.
Why do you shut me up and give me a good reason? And after that, you rather go out and you are saying something different.
Apostle, relax. Apostle, Okay, Apostle, relax, relax. I'm telling this because everybody minds about the mental health about everybody. So the first person to oppose your coming was me, Peter Kioi, because I thought that you collecting money and coming was two different things. Now that you are talking about money collected and it has never reached you, okay, it's another different story. Now, about Rachel giving you conditions is another different story. I met Rachel Otuoma and I told her not even to collect one bob for you to come. But you are here telling us that there is money collected for you to come. Okay, that one Rachel will explain. Rachel, I suppose that if you really needed this person to come to you, if you really needed this person to pray for you, if they came by their own, you would be the first.
Anna came on my platform, said that pastor is fake, everything with him is fake, don't believe that apostle. Everything was confused. I said on my platform that you guys are confusing me. Why are you guys confusing me? Already you are sending the air ticket. What can I do? People said no. They started Googling this man that he once came in Kenya, he was arrested. And people said, don't send anything to this man. That money you can buy for Otuoma his medicine or supplement or physiotherapy. And the money we collected through him coming here, everybody said iweke kwa dawa yake ama physio ama supplement yake, and hiyo pesa ilienda hapo. Hakuna mali popote, there is no other day tushai fanya contribution ya huyu pastor. No, hakuna siku ingine. It's only ile ya kukuja ya air ticket, and that money ilikuwa 100 and something thousand na ilienda kwa dawa yake na supplement yake. Hivyo nimeclear hapo kwa dawa.
Can you speak?
So the other thing ni I don't want to see pastor in public because the other day tulikuwa public and ilileta trolls until today.
Can you please speak English so that we can all understand?
Anytime I'm talking to Apostle Ray, it brings me trolls. Even before he came to Kenya, we co-hosted with this pastor. And anybody, like he likes to post the co-host with Cindy. I told this pastor, wait, I told this pastor,
No, no, no. Stop, Rachel. Rachel, stop. Rachel, stop. Let me tell you today, point blank, I don't care about you fucking viewers going and unfollowing me today. Rachel, it seems you're using Otuoma for money. Because right now you are talking about supplements where you talk about putting the money in the for flights. That was so wrong of you, Otuoma, Rachel. Yes, that's the truth now.
but ningefanya nini Peter?
Let me tell you wrong with you. Let me tell you the truth.
Peter, ningefanya nini?
You are using Otuoma for money. Fuck, bitch, I don't care about anybody else and following me here. Go and follow me and block my account. You are using Otuoma for money. That's the reality. Focus on the other things. I don't care about what you say. This man is complaining about you using your money, you are his name for collecting money for flights, and now you are talking about you putting money in supplements. Did you text him and tell him?
But ilikuwa contribution ilikuwa ya kwanza Peter, ilikuwa hiyo.
Did you text him and tell him that people said it is Hakuna.
Mbona tu huyu
Wewe unasema hivyo. Kwa nini hukumwambia the people said it is from you say don't post the video.
Peter, I'll get point yangu, I'll get point yangu Peter.
You say don't post it for video because you never wanted trust. But what about your faith? What about you giving him conditions? What about you ganging up with Malisafi to fight him? What about you every other day crying for money?
Mimi nilijibu mali safi, mimi siku nini.
Hakuna.
Wewe, hakuna Rachel.
Peter, anybody who wants to judge me, you judge me.
If things are done public, they will be public every day.
It's okay.
Hakuna.
It's okay.
I'm not judging you, Otuoma. I'm not judging you, Rachel.
Peter, you are judging me. It's okay.
No, I'm not judging you. But why are you putting it in that way?
Aje,
Kwa nini unaiweka hivyo?
aje Peter.
Ati sasa after collecting the money, now people came to tell you put it in supplements. Why didn't you tell him, "Excuse me, pastor, they said the money you collected, we put it in supplements"? Instead, you told him, go put the money. You told him, don't post the video because of trolls. What does money come?
Hapana, I'll get Peter, I'll get Peter.
Where does come money with the trolls? Pesa inatoka wapi na trolls?
Haikuwa hivyo. Unaona ile siku, hiyo siku nilimwandikia hiyo message ni juzi before akuje. Alikuwa tuli co-host na yeye, akaniuliza, nikamwambia ukileta hizi vitu zote zitaniletea tu trolls.
Nani alikuambia?
Anaweza post.
Haya, Gila.
Yeah, he can post the video now. He can post.
Haya, Rachel, niambie, who told you, who are these people that told you weka pesa kwa supplement?
Yeah.
Tell me five people.
So many Peter, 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 hata wewe ulikuwa against it.
Tell me five people. Number one, tell us five people.
Hata wewe ulikuwa against it before.
Mimi nilikuwa against kuchanga ya kukuja.
Before.
Mimi nilikuwa against ya kuchanga. Kumbe ulichanga.
Na si ilikuwa hapo, hamkuona ikichangwa Peter? Hiyo siku aliombea Otuoma, the same very day aliombea Otuoma.
Sasa ulichanga ya flight na alikuja peke yake. Okay, so you contributed for the flight, but he came by his own means. Why are you not available for the prayers? Okay, let us leave the money aside because I'm not either clean. I'm not either clean. But you, Rachel Otuoma, let me ask you something. Let me ask you, Rachel Otuoma. Why are you not available for prayers right now? We all need Otuoma to heal. What is wrong now?
Peter, wacha nikwambie, mi nilisema sitaongelesha pastor online, nitamtafuta behind the tents. Hivyo ndo nilisema.
So, okay, behind the tent means you go live and give him conditions before live.
Nili clarify, nilikuwa na clarify nikisema mimi sitakuja hapa nikisema ti pastor aseme siku tunakuja ama tunaonana. Mimi nilitaka tuonane behind the tent cause ikiletwa hapa inanileteanga trolls, inaletanga maneno mingi Peter, understand?
And answer me question, Rachel Otuoma. What is so important?
Yeah.
Is it the trolls or healing and your faith?
Peter, mi nakwanga na faith. Niko na faith.
So I'm asking you, what comes first? Is it healing and faith, or your worries about the trolls? How many times have you been trolled without the pastor being involved?
So many times.
So why is it now a big deal when you are going to be trolled when he is going to receive healing? Maybe. Let me tell you, I don't care about how long it will take, for Otuoma to heal.
Peter, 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 Peter.
But I really want to see Otuoma. Let me tell TikTokers today. Rach Apostle, wait up 1 minute. Let me tell TikTokers. This Rachel Otuoma, the first day I met her on live stream, I made a contribution of 25,000 Kenya shillings. Consecutive 4 weeks, let her say yes or no. I have been part of her life. So when I ask, I'm asking something about something that I've been always contributed. So Rachel Otuoma, for how long are we going to contribute? Otuoma lazima aone watoto wake. Lazima. Hatukuombi tena. Hata sijui kwa nini nimetumia jina kuomba. Lazima uone Otuoma aone baba yao, watoto wao. Lazima Otuoma aone mama yake. Lazima sister yake amuone. Hakuna kuna kitu inaitwa, wacha nikwambie Rachel Otuoma kama uelewi. Mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe. Wewe ni mla nawe. Wewe unakula tuna Otuoma. Na wewe umetumia methali ya ukitaka kula na kipofu usimshike mkono. Wewe ushiki Otuoma mkono. Why? Because unajua ukimshika mkono utategua mtego yetu ambayo umetunasa kwa pesa. Ukimshika mkono atasema siri zote. Ukimshika mkono atakosa hata kukuamini tena. Saizi unasema umenunua gari kwa jina la Otuoma. Otuoma anaanza gari? Ana yeye kazi yake abebwe kwa wheelchair. Unasema unampatia good diet. Ni gani ambayo inapita pesa ambayo inazalisha watoto wa Otuoma? Unasema unampeleka out, dinners, lunch, whatever. Lakini prayers zifanywe in private.
Kwa maana Mungu wenu anakuanga private, lakini dinner ni public na lunch ni public, dates, dinner dates and whatever ni public. Wewe unasema Otuoma unamkalisha maisha mzuri ya kumwacha kwa nyumba na kurudi saa 10 asubuhi kumwachia maid, si ndio? Haizi ongea kuuliza mbona unanicheat. Hiyo hata ni kawaida yako, enda tu kukulwa because ni kawaida ya mwanamke yote kukulwa. Lakini nakuuliza wewe, wakati tunataka kufanya vitu, wakati unatuambia mgonjwa amegonjeka public na vitu zingine unafanya private, mbona juzi umecancel sisi kutaka kuona Otuoma hapa Utawala Gardens, tukakwambia hatutaki kumkaribia, hatumsalimii hata, tunataka mtu atamsalimia ni watoto wake kwa public place. Mlete tu Otuoma ukae na yeye hapo, sisi tukuje tukakwambia, tukakupatia mpaka option nyingine, hatuleti hata zawadi. Tutakuja, mtu anataka kuzawadi akuzawadi kwa M-Pesa basi, lakini maanake ulisikia familia itakuja, watoto watakuja, uka cancel. Si ni mimi ndio nilikuwa nimesema hapa? Si uli cancel hapa?
She did that.
She cancelled it. Si alikuja akasema kwa live yangu hataki hiyo story. No, let the comment section speak because they were here. I planned it. Nikamwambia kila mtu, twendeni tukatokelezee siku fulani tuone Otuoma. Tumuone. Ghafla bin vu amegonjeka, ana paralyze, hataki aongei, asikie, afanye nini? Na akaniambia Peter Kioi, hiyo hatuwezi taka kusikia hiyo ya kumuona. Nikashangaa, mnangoja mpaka afe? Vile uliniambia unangoja tu akufe utravel. Wewe. Wewe. Na mimi siogopi wenye mtaenda na stupid women who do not understand. Sijui hamna uchungu ya watoto. Wataenda kwa live yake waanze tena kupanda juu wanitusi. Badala you advise her accordingly. If unataka sympathy, unataka pia flowers, mwambie tu Rachel, kuona watoto sio mbaya. Hata wewe patia access ya watoto wake wamuone. Sasa unasikia watu wanasema huku nje, mimi sijui. Rachel Otuoma ana mtoto na Otuoma, sawa. Na ule wa Otuoma mwenye amezaliwa anaonekana ako hai, hataki kuona babake, hawezi ona babake akiwa hai. Sijaona sister yake, sister yake akicomment hapa ndamu up. Ama moderators mkiona Mildred mumu up. We must, nyinyi ndio mliletea shida yote, nyinyi ndio mmeleta yote, niseme kila kitu because nyinyi ndio mlifungua live kunitukana. Na hiyo haiwezekani. Na hiyo haiwezekani. We cannot allow that. And trust you me, Rachel. Tutakimbizana sana. Tutakimbizana sana. Yes. Na najua saa hii niliwaambia if you want to know the truth of the person, the facts about someone and the real of the person, ni saa zile umemwambia vitu kama hizi, atakutukana makuma, mbwa, takataka, malaya, wewe kuja vile unakuja, mimi ndio niko nini. Nimekwambia Rachel, you told me already umesha make asset kwa jina ya Otuoma. That's what you told me. Uliniambia hata akikufa saa hii usha make it. Yes, ameniambia hivyo. Ameniambia hivyo. Akaniambia, sikiza nikuelezee. Akaniambia tena Fred Otuoma is here. Where is Otuoma? Fred Otuoma. Where is Fred Otuoma? Apande. Panda guest. Familia ya Otuoma lazima naye ione Otuoma. Hiyo naye.
Mimi, okay. Mimi I swear me I'm so happy. Sote sahi at least tuna read the same page. Mimi nimekaa na Kimberly. Kimberly alikuwa akiniambia, "Auntie, utafanya nini niweze kumuona daddy?" Unaona? So mi hata nashindwa nikiangalia mamake mdogo ndo huyu ananitusi, amenifungulia live, ameniambia hayo yote. Nikamwambia as much as mimi niko, I know siwezi kutake ile space ya dad, but mimi I will do and I will try my best, at least I make you comfortable. Mimi nimemchukua Kimberly kama mtoto wangu. Hata tunavyoongea angekuwa sasa yuko hapa, but mi naenda Nairobi. Yes, ananipigia kabisa. Hata jana tumeongea, akiniambia, "Auntie, nataka kukuja." Namwambia, "Ningoje mam, nakuja." Tunashuka, tunapanda, sorry, na tunashuka sisi wote. Wakati Kimberly alikuwa kwangu, mimi hata sikuwaonyesha kwa kamera 'cause I didn't want these stories za watu waanze kusema natumia ule mtoto kama kitega uchumi. I didn't. I make sure alienda shule, tukamfanyia shopping, tukampatia pocket money. Tena ni mimi tena, si eti nilienda eti nikaanza kufungua live eti kwa team yellow niwaambie eti, "Oh, tumsaidie Kimberly ama tufanye nini." No. But the only thing Kimberly wants is, alisema tu hata apate tu ile opportunity ya kuweza kumwona tu baba yake.
Na mimi naweza waambia Nancy hana haja na Otuoma kwa sababu Nancy ameolewa. Guys, kama mjaijua sasa, wacheni niongee niwaambie, Nancy ako na bwana na alipata mtoto wa kiume, so ataacha bwanake akuje kufuata Otuoma? Wacha ile Rachel alikuja akaanza kumsingizia Nancy ati Nancy anamtaka Otuoma. Sikutaka nikuje nibishane na watu katika hii mtandao, lakini mambo mengi sana yaliongelelewa ni Kimba. Hata Nancy alisema hata niko radhi mimi nimpeleke, lakini yeye asihusike cause hataki. Yeye haja yake ni Kimberly tu, ile kumsumbua kama mzazi. Mam, mbona naona daddy kwa hivyo? Hawa watoto wako TikTok, my friend. Anamuona babake ile hali, ule mtoto ulia cause that attachment of a daughter and a father. Ule mtoto anaona that's my father, anaona anaumia. Yaani tuambiane tu ule ukweli, hata kama hajaimlea, lakini kuna kale attachment kale kababa na mtoto wake. So mimi nawaomba Peter, the Don, Baba Otis, kina governor, everybody here, please wacheni tumpatie yani Kimberly ile nafasi, hata kama si mimi nitampeleka. Peter, hata kama ni wewe utachukua msichana mmoja mumchukue Kimberly, I'm okay with that, mumpeleke aende amsalimie Otuoma. Please, hiyo tu ndo naomba, yani aende amuone tu babake, na hata simpe pesa, hatutaki ape pesa, hata kama ni kusimamia transport tutamsimamia, bora tu ule mtoto ile roho yake ifanye nini, ikuwe safi. And the daughter is bright, very bright. Ni chopi, siwafichi, sio dunderhead. Huyu mtoto ni chopi. So msaidieni tu ule mtoto aweze kumfikia tu baba yake, aweze kumsalimia, amwembrace kama baba, ampatie hug and that's it. And I'm sure Otuoma will be happy. Hakuna mtu anaweza kataa watoto wake, na si eti amepewa jukumu la kuwalea, no, ni ile tu nataka tu kuona daddy, that's it. Naomba tu mnisikie, mumpatie tu ule Kimberly the opportunity aweze kumwona babake, nothing more, nothing less. Na si eti akae kwake, na si lazima mmeet kwa nyumba yake. Anaweza chukuliwa mahali wakaenda kaka kwa hoteli. Hata kama Rachel hataki kukaa karibu na huyo mtoto, yeye anaweza kaa kando, ampatie ile ninio time ya baba na mtoto, amuongeleshe venye atamuongelesha. You never know what that guy will say. I will be honest with you. So mpatieni tu huyo mtoto that opportunity. Thank you all. Na wakati ule najua tulikwazana mkanitusi. Me, I don't mind mtu akinitusi, but at the end of the day nikijua kuna kitu nafanya na najua kitakuja kuzaa matunda kama sasa hii kimezaa, mimi hata sina shida, niliwasamea bure. Thank you so much.
Ongeza hapo hapo bila kuachia mic.
Nishike mic kidogo, baba lao, kidogo tu.
Okay.
Why? You are in Kenya with your own fare, with your own money. Why are they not here? It means it was Boka. Yes. It means someone was making a business out of somebody who was sick. Yes. So Apostle Ray, I concur with you. You are here, very available, very, very ready. But now people are not there. They are not there because money was not given. No, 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 no. It was Mboka. Do you know Mboka, Apostle Ray? Do you know Mboka?
No, I don't know.
Do you know Apostle? No, no. I want to reason with 2,200 people here. If I was ready to pay for you to come back, to come to Kenya, to pray for me, and now I never had that transport for you, but you made it to come. Why am I not available for you then? Why? If I was not in need of money. And people should understand between conditions and sickness. There are people who have conditions and there are people who are sick. It's a condition for Otuoma. Apostle, I'm sorry. It's a condition for Otuoma. Now, let us not subject you into conditions. You will just say, may your faith heal you. Just that one word.
Exactly. Amen. Pastor Peter.
May your faith heal you. But somebody is not having faith because the bank balance is zero. No, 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 no. Bring me alcohol. Today I'm going to open life. Let me go open life. Let me go open life.
Hapo.
Aliniambia Otuoma is not lasting long from now.
Aya.
Na hiyo maneno tu ameniambia, ndiye aliambia Alego Babe kwamba hata yeye daktari sijui alimwambia akuwe ready, na yeye ashajitayarisha ako ready.
Aya.
Hata iko kwa record, endeni mtafute record ya Alego Babe akisema hivyo the same thing.
Ni kweli Alego Bebo aliwahi kuongea hayo maneno. Nawe pia ume
Hata ya miguu fupi fupi leo amerudia tena kwa live.
Miguu fupi fupi ndo akina nani hao? Ndo nataka kujua. Hapo ndo kuelewa kunavyoenda.
So mimi mkiniambia, mkiniuliza kitu, mimi najua ukweli. Na najua kitu nasema ni kitu nimeambiwa.
Na kwa nini Peter, na kwa nini ametumia kauli ya kwamba eti pale yeye ni kwake, hahitaji watoto wa Otuoma kuja kutembea kwa nyumba yake?
Guess. Alisema hivi, kwanza huko nyumbani amejengea Otuoma, akikufa TikTokers asione aibu. Mama yake akitaka achukue hizo vitu zote, hizo nyumba na viti, hana shughuli na hizo, she has invested. That is the name. That is how it is. Now, nikamuuliza kuhusu watoto, akaniambia yeye hajui watoto, na kama Otuoma anataka kuona watoto ama watoto anataka kuona Otuoma ni huko nje, si kwake, na nikubali hiyo ni ukweli, lakini haruhusu. Tulimwambia, tukapanga hapa siku, tukasema mimi nikawa mjanja kidogo Boscan. Kwa umasai wangu nika create event yenye hakuna.
Nilisikia nimesikia maadui wana
Nikasema hii event, sasa hii event nilicreate haraka haraka. Nikasema twende Tawala Gardens na nia letwe hapo Otuoma, tumuone, tumsalimie, itakuwa meet and greet.
Amesema Otuoma tukimpeleka kwa mama yake atauawa. Ikiwa hajamuua kipindi anamzaa akamfinyia kwenye mapaja mtoto akafa, atakufa, atamuua sasa hivi. Muache kutupeleka mawazo kilengelenge bwana, tumechoka. Mama, narudia tena, uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Mambo ya hubi ni ya duniani. Aliyemleta Otuoma hapa ni mama yake. Tunataka Otuoma akutane na mama yake. Otuoma kuna pesa zinapatikana kwa hii njia ya mboka. Mwakio ndo amekuwa mama mzazi wa ule mtoto wa Otuoma wa kwanza. Kila mtoto ana haki kwa mzazi. Mtoto hawezi kwenda kumtembelea baba yake kwa kuwa unani, kwa kuwa Rochi eti ni Rochi. Recho, eti Recho yuko hapo. Tumechoka. Peter, tumechoka. Huu ni ukweli, ukweli unauma. Na nashangaa watu wengi ambao mnashindwa kufungua midomo yenu na kuongea eti akija hapa analia kwa kamera, mnamwonea huruma, mnamwonea huruma, mnamwonea huruma. Tumechoka. Recho, tunajua unamtumia kwa mboka, unatafuta sympathy kwa watu, unapata misaada kwao, ndivyo. Na ndio maana chini ya maji hatujazungumza safari ya wewe kutoka na Kenya kwenda Zambia na ukarudi kimya kimya. Hatujai kuzungumzia hii mambo kwa sababu hayatuhusu. Otuoma ndo anatuhusu. Pia ukitaka tulete mambo ya Zambia tutaleta. Nimemute.
So, Mike kidogo Peter. So I think Peter, umekwanga one of the people mwenye umesimama na Rachel Otuoma for the longest time. But kitu yenye Rachel amefanya leo imenifanya nimeuliza maswali nimenajiuliza maswali mingi sana. And now I believe that Mwakio was right from day one because I've really tried, nimeenda hata kujaribu kureason na Rachel Otuoma kumwambia what you are trying to do is not necessary, it's not worth it. Nimefukuzwa huko, I think she has disrespected me na nimekwanga nikisimama naye for quite some time. So kitu yenye Bosskhan anasema na kitu Peter umesema, now we need to understand the reason why Otuoma cannot access the family. We need to understand the reason why Rachel cannot allow Otuoma to access the family, including the kids of Otuoma. Kwa nini waruhusiwi kuona Otuoma mwenyewe? Probably now amekuwa kitu guilt trip for the longest time, na sasa tuna realize these are the kind of things she has been doing. So what she's doing is really not nice. It's sio haki kabisa. And I think inafaa sasa tushikane pamoja, and I really support what Mwakio did kwa watoto wa Otuoma. Tushikane pamoja to make sure Otuoma access family yake. Probably hizi vitu pia itamsaidia kuheal. Maybe Otuoma kama kuna stress, amefungiwa, hawezi ona mamake, hawezi ona the sisters, the family, the children. You see, they need to be close to Otuoma. All these things inaweza saidia Otuoma kuheal pia, because most of these things maybe pia ni mental, unaona? He will also be happy in a way. Kuna vitu maybe Otuoma anapitia na hawezi ongea, anajinyamazia tu kwa roho because there's no way he can do to express himself. So maybe we need to join hands together to make sure Otuoma and family Otuoma access Otuoma. That is very much important, Peter.
Mimi siongei kama Diana Ross nikiwa majuu nikitumana. Mimi ndafika kwa ground. Na mimi ni mjinga because I always believe that I am so much stupid that I will do what I want. Now, Mildred Otioma, you can come up. Mimi nimesema hivi na nimewaambia na narudia tena hiyo statement. Rachel Otuoma told me that she built a house for Otuoma at home so that when Otuoma dies, TikTokers will not feel shame.
Sawa.
Mimi pia nishapatikana kwa hii scandal ya Rachel Otuoma. Ujue there is a time nilimtembelea Kenya, nikarudi, nikasema my truth, na hiyo my truth watu walinipiga mawe, nikatoroka. Sidhani kama nataka kujipata in that situation again. I am one of those people who had already called out history ya Rachel Otuoma kitambo, hata tukakosana.
Yeah.
Unakumbuka when I came from Kenya?
Yeah, very true.
So aki mimi sitaki tena drama na hii story.
Yeah, I don't want you. I want these people to do this. This is what I want them to do. Go to police, nifungeni mimi. Go to police, go call goons, attack me, go open lives, troll me. But one thing I will not do, I will not move from that line because you started it yourself. You trolled the wrong person because mimi ni kichaa. I have all time for you. Mimi ni wazimu kabisa. I have enough time for you guys. Enough and energy. Energy niko nayo. Wachane na Nyako.
Now what is the way forward? Kwani kuna nini?
The way forward, Rachel must, the kid must see the father. Trust you me. Now, this mission I've started, the kid must see the father. Wacha tuone kama ita.
Kwani Raila amekataa? Kwani Raila amekataa?
Si unasikia vile anawaambia? Anawaambia sitaki miguu fupi fupi hapa kwangu.
Aki nyinyi mko na drama.
It is not a laughing matter.
Maybe she will allow it but out of camera. Ongeni tu naye vizuri.
Ah, tunambembeleza kwani yeye ndio?
Si hapo ni kwake.
Hapo ni kwa Otuoma. By the way, wacha tumwambie ukweli leo. Rachel Otuoma, without Otuoma we don't know you. The mboga you are getting is because of Otuoma. The car you are driving is because of Otuoma. The house you are is because of Otuoma. The food you are eating is because of Otuoma. The mchango you are getting is because of Otuoma. Today open your life and changa on your name. Let us see. Sasa that is the hard reality. Na najua lazima unajua ukitaka mtoto alelewe vizuri mpatie mchawi.
The world praying for people. It is such a hectic thing that I do. I want to say, Peter, categorically that I forgave you even long ago before now, because I was looking at whatever was happening from a carnal point of view, but God was telling me that no, it is all working for my good. And today I have seen that it is working for my good. So, Peter, I love you so much. You are a brother, you are a friend, and I pray that God Himself will show you greater things. I've loved you today for something. I love you today because you speak what is justice. You don't play bias. You speak what must be said. That's why my sister was saying that you must be a lawyer or a judge. You don't favor anybody. You listen and you analyze critically and then you speak. That is what I'm seeing you right now, because the things you said all from the beginning of joining, it has made me to see you in a very different light. So God bless you. I want Rachel to know something, that my coming here, she was one of the people in my mind. And I kept on asking, asking. Now, if you want me to come and pray, listen to everybody, everybody listen to this. If you want me to come and pray for your husband in private, you don't want anybody to talk about it because of the throws. That's why Peter asked, must you come public to talk about something private? You have my personal number. There are less than 10 people in Kenya who have my personal number. And you, Rachel, you are one of them. So if you want me to come to your house privately and pray for your husband, couldn't you have just called me on phone? Apostle, Karibu Sana, welcome to Kenya. I was not able to be at the airport because of A, B, and C, but I'm so happy that you came. I will be available on such a day or such a day.
Please, if you can pass by the house, I don't want anybody to know about it. I want it to be very private. I would have done whatever it takes to be there. But from the day I landed in Nairobi till today, you've not even sent me a text message. And you are online giving me conditions so that I will have to go and search online to find it. And you are now telling me you were telling them that in order to give me a condition. Now, number two, you mentioned my name to people and received money from them. The money was not raised for medicine. The money was not raised for supplement. You used my name. So even if things changed, people were able to convince you that I'm a fake man of God without any evidence. You were there when I prayed for Otuoma. You were sitting with him that night when I prayed for him. You were the one who held his hand to stand up. You were the one who was standing with him when Otuoma raised his hand, something he could not do. You were the one who even told me that you can see strength came to his neck because Otuoma couldn't lift his own neck without that support, but he did it that night. But people were able to convince you that all the things you saw were fake, and you managed to believe it. And you managed to believe it after all the things you saw that night. And then afterwards, you couldn't come to tell me that this is what people are saying. I'm going to use the money I raised in your name. I'm going to use that money to buy medicine so that I will have it. And people kept insulting me that I've collected their money, they've contributed money, and I've received the money, and I'm refusing to come to Kenya. I've collected their money. People kept on in my inbox. People come to my life, attack me. People are everywhere accusing me for money I have not even received for a penny. You could have told me.
Apostle Ray, let us come to this, because if we talk the end of the day, at the end of the day, we'll raise tempers and let us do this. The honest truth is Rachel Otuoma has her own belief, has her own belief. She trusts in her own self. I know she has what we call, she has a spirit of, what we call this spirit? She knows what she is right or not, okay? So I know right now.
Discernment.
Yeah, discernment. So she has a spirit of discernment. Let us believe what she wants. For now, let us put accusations aside. Let us put blame games aside. Let us give her time. Let us let her choose what she wants and what they want as a family. Apostle Ray, what I will tell